Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani, mmeamkaje? Habari ya leo, habari ya kazi, mpo sawa? Hey, mimi niko fresh. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Yes. Sasa leo nataka niwazungumzie namna gani unaweza kuwalisha Sasso. Namna ya kuwalisha Sasso. Namna ya kuwalisha Sasso. Unawezaje kuwalisha Sasso wako? Sasso inategemea na idadi gani umeagiza. Kama umeagiza kuku 100, vifaranga 100, starter utanunua mifuko miwili au mitatu utaweka ndani. Huo watatu huo utakuwa tu wa akiba, au unaweza ukachukua hiyo miwili tu ukaiweka ndani ukaendelea kulisha. Alafu pale mwishoni kama mwezi utakuwa hujakamilika sawa sawa, kwa sababu mwezi mzima wanatakiwa wale starter. Hao Sasso mwezi mzima wanatakiwa wale starter, ili kwamba kwa sababu huko mbele utaenda kuwapatia chakula cha kuchanganya. Sasa kwa sababu hiyo unatakiwa uwalishe mwanzoni starter. Ukiwalisha hiyo starter mifuko yako miwili, mwezi utakata. Wanapoanza mwezi wa pili unawalisha grower. Grower hiyo inabidi iwe mifuko mitano. Kwa sababu gani? Wale kuku wanakuwa, tunazungumzia Sasso, kuku wale wanakuwa. Ili kuku waende vizuri, wanatakiwa wale chakula vizuri. Usiwapunje chakula, usiwabane chakula, ujitoe kuwalisha chakula, usiwabanie chakula, usifanye budget. Kama unataka kuku wako aende vizuri. Nimewahi kurusha hapa, ukiscroll down kule chini utakutana na kuku wangu nakwambia hawa sasa wana mwezi mmoja, watu wananiambia uongo, sijui nini. Yaani watu bwana akili zao sijui vipi. Mimi ndo ninafanya na mimi ndo nakuhakikishia hiki ninachokisema ni cha kweli, wewe unasema uongo. Hiyo vipi? Ukilisha vizuri hivi ninavyokuambia, utakuja kuniambia kuku wako wanakuwa wakubwa. Yaani wakitimiza mwezi sasa wanakuwa wakubwa. Kwa hiyo sasa utawalisha mifuko miwili ya starter wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, unamaliza. Kama wiki ya nne haitafika, unaenda kupima. Kuna starter ya kupima. Unaenda kupima kwa ajili ya kufidia ule mwezi uishe vizuri. Ukimaliza pale, wanapoingia mwezi wa pili, unawalisha grower. Grower ile unawalisha mwezi mzima, mwezi ule ukamilike kwa grower. Wawe na afya nzuri. Unapokuja kuwapa mwezi wa tatu, wanapoingia mwezi wa tatu unawachanganyia chakula, hawajatetereka hapa nyuma. Hawajatetereka hapa nyuma. Lakini ukiwafanyia bajeti hapa watatetereka. Wakianza kutetereka hapa watakusumbua all the way mpaka unafika mwisho. Watakusumbua, magonjwa watashambuliwa, yani watakuwa na heka heka nyingi, watakusumbua sana. Kwa hiyo ni vizuri ukafuata ninachokuelekeza. Mimi sio mtaalamu, ila mimi ni mfugaji. Ninajua ninachokisema kwa sababu nimekipractice. So if you like, do. If you don't like, then leave it. Kwa hiyo utawapa mifuko miwili ya starter ya kwanza, mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili utawapa grower mifuko mitano, washibe, yani wanatakiwa washibe. Utawapa mifuko ya grower ile mitano. Unaweza ukabaki huo mmoja labda nusu hivi unaweza ukabaki. Alafu mwezi wa tatu sasa, watakapoingia mwezi wa tatu wako very smart, wako wana afya, wamejaa, ndio unawapiga ile pumba ya kuchanganya sasa. Changanya mchanganyiko ule vizuri, fuata vile vichanganyiko ambavyo mimi nimekuelekeza pale chini. Fuata ule mchanganyiko vizuri. Lakini usisahau wanapoingia mwezi wa pili, maji ya kunywa DCP kwa wingi. DCP kwa wingi. Kwa sababu wakifika mwezi wa pili wa tatu wanaanza kuparalyze miguu. Wanaanza kuparalyze miguu, ni ukosefu wa calcium. Madini ya calcium. Na madini ya calcium yanapatikana kwenye DCP, kwenye mifupa, kwenye chokaa. Kwa hiyo utakapokwenda kuchanganya chakula chako mwezi wa tatu ule, chokaa unaweka ya kutosha, hata kilo 5 unaweka. Kilo 5 chokaa, kilo 5 mifupa. Lakini maji ya kunywa lazima uwe unaweka ile DCP ya unga. Hawatakunywa, hawataugua ugua miguu ovyo, hawatadonoana, wala watakapokuja kutaga, kama utaendelea kuwapa DCP hawatakuja kula mayai. Baada ya hapo utakuja kunishukuru. I'm telling you, you will come here to say thank you, madam. Those who are telling me you are a liar, you are a liar, you are a liar, just do it. Then utakuja kunishukuru hapa. Wapo Comment wanasema wewe ni muongo, haiwezekani miezi miwili kuku akawa hivi. Jaribu, usibishi tu, wacha tu kubishibishi. Wengine kubishi ni vipaji vyenu, mmezaliwa navyo. Siwezi kudeny. So mimi ndo nimesema hivyo. So jitahidini kufanya vizuri, kuku wako walishe kwa mtindo huo. Nimesema kuku 100. Kwa hiyo ukitaka 200 zidisha hapo. Ukitaka 300 zidisha hapo. Miezi miwili ya kwanza lazima kuku